Ya elimu mimea. Ni onyesho linalohusisha mambo ya elimu mimea. Na huu ndio mti wa babu, ukisikiaga huo mti wa babu wanao Babu wa Loliondo, kama ulienda kupata kikombe, baada tu ile mti kuweka historia hiyo, ilibidi uletwe hapa makumbusho ili kuandaa elimu ya jamii.
Babu wa Loliondo. Kwa nini huu mti mliuona kama ni sehemu ya kuandaa elimu?
Ilishaweka historia kwenye nchi, kwa maana ya kwamba walikuja wazungu wakanywa kikombe. Sasa mtoto anaweza akamwambia baba yake kwamba baada ya miaka 30 akaja hapa kwamba aliambiwa na baba yake amekunywa kikombe Tanzania. Je, huo mti unaitwaje? Kwa hiyo makumbusho isipoweka information zake watu watasahau. Ndio maana ya kuwa kumbukumbu.
Na huo mti unaitwaje kwa jina lake la kawaida?
Jina lake la kawaida inategemeana, lakini wanaitwa Kampasia lili kama unavyoiona pale. Mti wa karisa huwa ni ina matunda nzuri sana na matunda yake yanaliwa pia na watu. Na hata hivyo kwa makabila tofauti inatumia kwa matumizi tofauti. Kuna makabila yanatumia kutibu dawa kwa ajili ya ng'ombe, wengine wanakunywa mzizi huo kusafisha tumbo. Kwa hiyo kuna mambo mengi tofauti tofauti.
Kwa asili ni dawa kabla hata babu wa Loliondo.
Taarifa inaonyesha, lakini inategemeana na society gani. Samaki pia hapa iko na tunaifanya. Hii ni model ili jamii ijue kwamba kumbe badala ya kuweka sumu kwenye samaki, kumbe unaweza ukalima nyumbani kwako ukaweka samaki kama pond kama hii.
Okay, tusogee pale tuione.
Samaki wetu hawa tunawafuga ili kutoa elimu kwa jamii. Wanafunzi wengi hapa mjini unakuta samaki anakutana nayo kwenye sahani tu, unaweza kukuta asimuone hai. Sasa hii ni elimu kwa mno, eneo lako kubwa unaweza kufuga samaki wako na kuchomoa wawili ukaendelea na chakula.
Na hadi kwa sasa hivi hadi hapa mna makadirio ya kuwepo kwa samaki wangapi?
Hamna statistic iliyofanyika kwa sababu huwa wanavuna kila baada ya miezi 3. Kwa maana hiyo itakuwa imeelezwa hayo na yamewekwa.
Okay. Kwa anahitaji samaki kutoka kwenu?
Hao wanaitwa tilapia,
Mnafuga samaki aina to?
aina moja tu ambayo ni hao sato wadogo, wale unaokutana nao barabarani wanapopika pika nini.
Okay. Ni moja kati ya vyanzo vya uchumi naamini.
Ni mwanzo ya katika vianzo vya uchumi, lakini lengo hasa yetu ni education kwa jamii.
Okay.
Mtu anaona na shamba kubwa tu alafu kumbe anaweza akalima hao.
Anaweza kalima hapo. Na hapa mmetengeneza kwa kuweka sakafu ya simenti na nini?
Tumeweka samaki, kuna boji kule chini imewekwa na ni simenti na ni mita 3 urefu wake.
Na simenti. Okay.
Sana tu hawa hawana shida.
Hawa ni nyoka aina gani?
Reptile hizi wanaitwa karisa kama walivyo unavyomwona ni poisonless.